Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday and Sunday. Saturday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Hizo ni siku saba. Kuna mtu anajiuliza sasa siku saba zimefanya nini? Nilikuwa na hesabu tangu mara ya mwisho. Tangu mara ya mwisho Uncle Martin amekuja kukutana na wewe na kukupa burudani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu pumzi yako haulipii bili, lakini upo tu mpaka leo unadunda tu. Wengine hata kusali hawasaliji. Yanadunda tu, Jumapili inapita, Ijumaa inapita, Jumamosi inapita, haendi msikitini, haendi kanisani. Yote kwa sababu hamjui, hamjitambui. Mimi ni Uncle Martin. Nashukuru sana kuweza kukutana nanyi kwa siku nyingine tena. Ninamshukuru Mungu nikisema asante sana kwa kuweza kunipa siku nyingine. Kwa kweli ninayo furaha sana kukutana tena na wewe kwa siku hii ya leo. Nilimwona Uncle Martin, nilimwona. Asante sana, mimi pia nakuona. Safi sana. Nashukuru sana kwa kuweza kuungana nami pia leo katika kipindi chetu cha Burufunzo. Kama ndo kwanza unaingia, kwa sababu najua wengi huwa wanapenda kuingia wakishasikia hello, mambo vipi? Okay, leo katika upande wa michezo. Hii ni burudani pamoja na michezo. Leo katika upande wa michezo kuna nini basi? Kuna kitu gani kipya? Mimi niseme mengi sana. Ila tunakwambia kitu kimoja, kitu kipya kipo. Lazima uwe makini sana kwenye akili yako katika kila unachokifanya. Katika mchezo huu wa leo utaweza kwenda kuelewa ni kitu gani ambacho nimekimaanisha hapo.
Okota, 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 okota. Sungura e, sungura e, sungura e, sungura e, kisura e, sungura e, sungura e, sungura e.
Boko. Mpira anakuwa amezuilika pale. Anakamata pale.
Hata jizuia mpira umetoka nje kabisa goli.
Pale.
Goal kick.
Wewe sio kwangu anashambulia mashambulizi.
Hawacha shambulia.
Haya, mfalme pale. Ayupengo.
Kichuya anakwenda Kichuya.
Cosmas Cheka.
Kichuya anazuiliwa pale. Kichuya.
Abibu Pengo.
Kichuya atakuwa Abibu Mwanya. Anapiga pale Kichuya. Anakwenda anazuia Kevin Ondani.
Sema piga vikumbo watu elewi.
Kichuya.
Ah.
Kichuya.
Ah.
Paulo.
Eh,
Piga tu. Paulo. Piga Kichimba.
Adaki hiyo. Eh, akipiga kinaenda moja kwa moja kile.
Kibitue.
Wewe mwenyewe kilema unajua hajui kuweka faulo.
Faulo hiyo.
Eh, hakika kidole tu.
Anakwenda pale anapiga pale mbele.
Faulo.
Anapiga pale. Abibanda anakwenda kupiga pale.
Ah, kidogo tu.
Oh, kwa anatokea pale mchezaji.
Dada,
Kama ngoja kunda haijulikani ni nani.
Bwana.
Anakamata pale anapiga huku. Inapita nje pale.
Nje. Na kwa ni goal kick.
Anarusha pale mbele.
Refa dakika 45 bado.
Msupa namba Kevin Ondani. Kevin Ondani inaenda kumkuta pale mbele. Anajina.
Atakayefungwa anaingia.
Anajina. Anatoka pale mpira. Kevin Ondani. Kevin Ondani.
Kona pale inapigwa kona. Huyu nani? Huyu
Anaenda kupiga Kevin Ondani.
Sasa wewe
Kevin Ondani. Kevin Ondani anapiga kona pale.
Wewe usipange wachezaji.
Hapo wewe swali swali.
Kevin Ondani anapiga pale kona inazuilika pale.
Mambo haya. Wewe mwenyewe.
Wewe umeingia uwanjani wewe. Unaingia uwanjani.
Wewe sasa sema bao.
Inapiga pale Paulo anapiga Simon Msupa. Simon Msupa pale anapiga Paulo
Bwana.
Huku wachezaji wakiendelea kujipanga vizuri.
Sogeni, sogeni.
Simon Msupa anapiga Paulo Simon Msupa. Simon Msupa anazuia pale na beki Asante Kwasi.
Mambo hayo.
Asante Kwasi anageuka anazuia pale Kevin Ondani kaka sawa.
Hapo mbali katikati.
Kevin Ondani anapiga pale.
Pale katikati Paulo hiyo.
Nakosa pale na kukimbilia Simon Msupa. Anaenda kukimbilia pale Asante Kwasi. Asante Kwasi.
Mgeuzo
Kwasi anakwenda Kwasi. Kwasi kamanda Kevin Ondani.
Sema mijicho.
Kwasi na Kevin Ondani pale. Kwasi na Kevin Ondani. Kwasi asante na Kevin Ondani pale anakwenda kupata mpira asante Kwasi anakamata Kevin Ondani pale unazuilika. Kwenda Kevin Ondani. Kevin Ondani asante Kwasi. Asante. Asante. Anazuiliwa pale na mchezaji wa mbele ambaye Anapiga pale.
Mpe.
Mpira ni
Anaingia nani?
Ah, ticha. Isaya huyo hapo anaingia.
Sawa, ingia.
Mimi hapa, mimi hapa.
Ashachaguliwa.
Wewe si mtangazaji?
Wewe mkorofi wewe naye. Wewe na nini wewe mpaka unikuze?
Wewe mtangazaji mwanangu,
Mbona mnaziba?
Mwacheni hapo, mwacheni hapo.
Isa ingia kati hapo. Lete funguo.
Anaingia pale mchezaji mwingine anakwenda.
Lete cha geti, kwa cha geti nikushikie. Lete na hela hiyo tukushikie.
Watuliza benchi, chukua benchi sio
Tuandae uwanja mzuri.
Majibu anagusa ule mpira.
Hello mtoto mzuri ulioko nyumbani, mambo vipi?
Anachukua nani pale? Nani Juko Mushi? Anachukua Majibu na Juko.
Basi kama kawaida, jina langu ni Uncle Martin.
Majibu na Juko.
Kwa siku ya leo katika upande wa michezo nikushukuru sana Uncle Martin kutoka huko kwenye upande wa burudani.
Majibu na Juko. Anakwenda Majibu. Majibu anapiga. Nini pale? Corner kick.
Asante sana mtangazaji. Leo katika michezo nakwenda kucheza mchezo gani basi kwa siku ya leo? Sitaki niseme mengi sana, tutaenda kushuhudia mwenyewe mchezo. Mchezo unaendelea vipi? Mbona mnaacha?
Mchezo unaendelea mzuri sana pale.
Mchezo unaendelea, mchezo unaendelea. Naenda kucheki mchezo, sitakwambia ni mchezo gani na mwenyewe utaenda kuona, afu utaenjoy na utafurahi.
Naona Simon Msuva pale anashughulikia vizuri pale.
Nisiseme mengi sana, nikupe nafasi ya kwenda kushuhudia
Wanakwenda nini? Ni kona ile.
Kona.
mchezo pamoja mimi pamoja na wewe. Mtangazaji, tupe radha.
Kona. Anakwenda pale, mechi ya leo itakuwa nzuri inavyoonekana katika upande pale. Simba shatundika mtu bala kwa sasa. Anaicheza pale kipa Rostan anainyaka vizuri, anaificha maridadi. Anarusha mbele pale kwa Kevin Ondani, akimbilia pale Kichuya. Kichuya anakwenda kamata Kevin Ondani. Kevin Ondani na Kichuya. Kevin Ondani na Kichuya anapiga pale Kevin Ondani.
Hey! Chamba paka.
Anakwenda kukimbilia beki ya mlinzi.
Paulo,
Paulo kacheza huyu.
penalty.
Paulo
Kacheza.
Refa.
sio penalty. Sio penalty.
Nini? Tulia.
Refa yuko wapi? Refa toa maamuzi hapo.
Penalti.
Refa.
Huo uongo.
Tulia.
Huu ni uongo.
Mchezo hivi.
Huu ni uongo.
Basi, sikilizeni, sikilizeni.
Mchezaji tulia, tulia refa.
Sikilizeni.
Huyu alikuwa na mpira huo.
Refa atatoa maamuzi.
Huyu ni kaanguka mwenyewe.
Ndio shamkuta.
Akamwangusha
Kwa refa.
huku.
Hiyo
Kwa refa Paulo inapigwa huko, sio?
Huku na
Sawa.
Paulo.
Refa ndo kakubali.
Wewe uwanjani kwenye dimba kanyuma nyengo kuna foul shika kama refa ataka penalty.
Refa kasema ni faulo
Penalti.
Paulo.
Bila mpira kwa Paulo.
Tusikilizane basi, tusikilizane. Refa akasema hivi, refa amesema hivi.
Tulia bisi ndo refa. Sikia brother kivi.
Yametokea matukio mawili hapo.
Ambapo
Hiyo faulo umesikia? Hiyo faulo.
Adhabu inatolewa kwa tukio la kwanza.
Faulo hiyo.
Ibra.
Hiyo ni faulo, haina pigwa faulo.
Eliki.
Minga kusukuma kwenye dimba ushike ule mpira, refa ataka penalty ataka faul.
Wewe baba.
Mchezaji wako kweli.
Sasa
Kamsukuma mwenzake. Mpira piga faulo hapo. Paulo anapiga kibanda
Sogeeni kwenye uwanja. Uwanja jamani, tunaharibu uwanja.
Aya mtangazaji.
Paulo.
Wewe.
Paulo anakwenda pale anakamata pale Asante Kwasi. Asante Kwasi na Kevin Ondani anakamata pale mpira Kevin Ondani.
Amshika katikati huyo.
kila mtu kwenye ndani.
Kevin Ondani anacheza naye Asante Kwasi.
Anampenda Kevin ndani kama mjomba wake.
Msupa pale anakwenda Msupa na Asante Kwasi. Msupa na Asante Kwasi, Msupa na Asante Kwasi.
Bora, Bemshukuru anadrive.
Mpira unatoka pale.
Kazuia kona hiyo Ule nikazuia
Mpira kona ule.
Kwa ni kona ile, refa akasema kona
mwanamke.
Mpira kona ule.
hiyo.
Basi kona. Ndio ni mpira kona. Ibrahim Shukuru afanya maajabu.
Pale watu wakiwa wamekabana sana maridadi.
Mtangazaji, kwa mpaka sasa hivi unahisi ni timu gani ambayo imeelemewa sana kati ya timu hizi mbili?
Timu iliyolemewa ni ya Yanga, kila masaa shambulizi inaenda vizuri sana.
Una uhakika
Yanga imevaa
Nina uhakika kwa sababu timu ya Yanga inaweza kufungwa kwa sababu wasipojilinda na kujichunga vizuri katika malango yao.
unaamini timu yetu inaweza ikafungwa timu ya Yanga? Ndio.
hii malango.
Baba wewe bado.
Anakwenda pale mbele, anakwenda Kichuya.
Wewe mtangazaji au wewe lufufu?
Kichuya anacheza Kichuya. Kichuya anakwenda anapiga pale pipa, anakwenda pale Kichuya.
Mbona?
Kichuya.
Wewe nani mpira
Kichuya.
Mpira unarudi katikati, mpira unarudi kati, goli la kwanza tayari. Mtangazaji, mpira unarudi kati, nasikia ni goli au sio goli hilo?
Ule mpira ni goli, wakati umelemewa sana pale. Hadi umekuja kuwa
Kwa hiyo Yanga imepigwa goli la
Wakiruhusu watu wanajua
ni goli.
pili.
goli kiki.
Mtangazaji
Yanga imepigwa goli la pili pale.
La tatu ile.
Anakwenda pale.
Musa
Abibu Pengo.
Wachezaji vizuri. Cheza mmoja.
Acha. Mwenyewe hiyo.
Anakwenda Kichuya. Kichuya.
Endelea. Bado mmoja, bado.
Kichuya pale
Lakini labda nikuulize kitu, wewe unafikiri kwa Yanga kufungwa sana ni kwa sababu ya mfumo wao wa uchezaji au ni wachezaji kutofanya mazoezi kwa muda mrefu?
Kona.
Wachezaji inapoonekana wachezaji kutofanya mazoezi kwa muda mrefu ndio maana
Another kona.
Oya Eliki. Wewe kona
inaonekana pale wanaelemewa sana.
Wanakosa pumzi na nini?
Wanakosa pumzi kwa sababu skuti ndio wanakimbia, lakini mabeki hawajajipanga vizuri na mazoezi ya kufanya
Mbili mbili ndio. Eka kimpira vizuri hapo, kiweke juu juu hapo.
Si hapo baba.
mazoezi mazuri.
Uwanja umechafuka.
Ndio maana inaonekana wanaelemewa.
Wewe nenda huko.
Wachezaji mnaingia hadi ndani.
Okay.
Inapigwa pale kona maridadi, tunaona mchezaji anapiga pale cross.
Kuna ndani. Kuna ndani.
Cross ya vijana Masani, cheza Kichuya. Inapiga pale Kevin anapanda pale.
Kumbe bado. Hapa.
Wanacheza pale Abdi Banda.
Angalia vizuri mpira.
Beki wa Yanga Abdi Banda. Abdi Banda anacheza pale vizuri sana. Asante Kwasi.
Kidali, kidali.
Asante Kwasi. Kwasi, Kwasi, Kwasi. Anatoka pale mpira unakuwa mstarini pale kwa Kona.
Bado. Bado. Mmoja. Hapo.
Refa akasema sio goli.
Sokona.
Sio goli ile.
Baba tena vipi?
Sio goli. Unacheza kule vizuri.
Fanyia aone jamani sasa nini?
Jamani.
Mtangazaji, unaonaje hali ya Yanga na Simba kwa sasa hivi?
Unachezwa. Hali ya Simba ni nzuri, ya Yanga inashambuliwa sana pale.
Baba, uwanjani hapo.
Aha.
Kama tunavyoona.
Ila sasa hivi hadi nyoni ana press.
Je, wachezaji wa Yanga ni wabovu au ni vipi?
Inakwenda pale.
Anataka kipa.
Hilo ni kwenye dimba dogo pale naona wanazozana
Anataka hapo.
Sema ilikuwa offside.
zozana pale.
Kama tunavyoona inakuwa offside pale Mlango inacheza pale
Oh, Simba anapigwa goli.
Emmanuel Okwi anaipatia Simba
Simon Msuva pale anashinda.
Naona mashabiki wanaingia sana uwanjani, mtangazaji, mbona unawaangalia?
Sports bao la pili. Emmanuel Okwi.
Mashabiki wanaingia uwanjani kwa uzembe wa refa na ulinzi.
Halwa halwa halwa.
Refa, mashabiki wanaingia uwanjani vipi?
Ulinzi wa uwanja wa Taifa ni mdogo, hadi mashabiki wanaingia uwanjani.
Wewe refa toka nje.
Nje.
Vipi mama ingia ndani?
Ulinzi
John Bocco.
Uwanja huo.
wa refa ni mdogo.
Refa kavaa viatu vya miguu mitatu.
Anachukua pale Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anakwenda. Mimi hapo tole. Ana nani pale? Yonda anaweka kidhibiti.
Koko.
Anakwenda Okwi.
Koko. Hawezi nyamaza.
Anapiga Andrew Vincent Kupe. Andrew Vincent Kupe anapiga mpira ule nje.
Bwana Nasoro.
Anza, sinaeleze.
Anaanza pale
Mpira umeendelea vizuri, lakini naomba kwanza nimuulize mchezaji wa Yanga kwa upungufu wa mazoezi waonekanaje hapo mabeki walivyokaa. Hebu mchezaji wa Yanga kwanza niambie.
Isaya Popo sikimbie.
Mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli.
Kwa sababu kwa ukosefu wa mazoezi.
Kwa sababu wachezaji wa Yanga hawakufanya mazoezi kwa muda mrefu, kwa sababu pumzi kwa hiyo pumzi zinaishia haraka na mabeki wenyewe hawajui kucheza.
Asante sana mtazamaji, napenda sana kuongea kwa mchezaji wa Simba. Wamefurahiaje kwa kuwafunga Yanga?
Abu.
Naomba muulize mchezaji wa Simba.
Kwangu mimi
Inama chini kidogo.
timu ya Simba. Yaani kwetu sisi mchezo wetu ulikuwa mrahisi sana. Kwa sababu wapinzani wetu walikuwa tumecheza nao mechi tatu yani. Mechi ya kwanza tumepiga tatu, mechi ya pili tatu, mechi ya tatu nayo tatu.
Kwa sababu
Simba oye!
unapoonekana walikuwa wapungufu kufanya mazoezi.
Ah, hiyo mimi nakataa. Kwa sababu pale kulikuwa kuna Msuva, kulikuwa kuna Kamusoko, kulikuwa kuna Papi, Kabamba Shishimbi pale.
Hiyo Simba sasa. Hiyo Yanga sio Simba.
Sisi tunatumia mfumo wa
Kanwe vipi?
Anataja taja Yanga kwenye
Barcelona.
Kanwe vipi?
Barcelona ni timu ambayo inajiweza, yani timu ina yenye mbinu nyingi. Kwa hiyo sisi tukatumia mbinu nyingi tukafunga.
Kanwe vipi?
Haya, asante sana. Hebu kwanza niambie Likashasha, inakuwaje kwanza baba?
Kanye Kandolo. Mimi kwa upande wangu nilikuwa na machache tu nilitamani uniulizie kwa wachezaji ambao wamecheza mchezo huu kwa siku ya leo. Nilikuwa naomba niulizie kwa upande wa Yanga, faida amepata faida gani kwa mchezo huu wa leo?
Wachezaji, hebu kwanza naomba kwanza niulize wachezaji wa Yanga wamepata faida gani katika mchezo wa leo na wamefurahiaje kwa kufunga magoli ya leo? Hebu niambie.
Nimepata faida kwa kucheza.
Kiafya imekupa faida gani kucheza?
Kwa afya imenipa uhamasa wa akili. Mchezo huu utakao utumia akili na maarifa na fikra.
Hebu kwanza nimuulize katika mchezaji wa Simba, yani kafikiriaje kwa kiafya, kwa nguvu, kwa mwili? Yaani inakuwaje kwa kiakili na mali ili kwenda kushinda magoli hayo? Hebu kwanza niambie mchezaji.
Katika sisi katika timu ya Simba tunalipwa mshahara vizuri.
Chelewa mzee baba.
Kwa hiyo sisi tunacheza tuna relax, hatuna msongamano wa mawazo. Tunacheza na mpira unatupatia sisi ya afya.
Tunawatafuta hamna msongo.
Yaani mambo yetu yanakwenda fresh. Maana katika mchezo ule tumewafunga kwa sababu tulikuwa tuko free.
Simba katika kombe la 2018.
Okay!
Kwa jina naitwa Nasoro Yusufu, mtangazaji wako wa leo unaotangaza Simba vizuri. Pembeni nipo na Uncle Martin hapa Likashasha.
Kawapanga kama nini? Ningekopa mimi wa Uncle Martin ningemshinda. Safi sana. Okay, tukiachana na upande wa michezo,